Ile waliomwanzia siku ile inaweza ikawa 9, 10. Sisi tunaweza tukaamua tu kama wana Simba, tukimwona na logo ya Simba amevaa alafu anaongea vibaya, tunachukua ile logo yetu kwa sababu ni ya kwetu, tunamvua, tutamwacha atembee uchi. Na kashaahidi ahadi zake za kijinga kijinga kwamba Simba isipofungwa goli 4 yeye sijui afanye chochote. Sisi hizo busara za kuwafanya watu kama Pididi hatutaki. Hatuna huo muda kwa sababu sisi ni waungwana, wengine tumezaliwa katika misingi ya dini. Sasa yeye kama kazoea kufanya hivyo vitendo, sisi hatuna haja hizo. Yeye tu avue logo yetu ya Simba aweke pembeni, atukane, akishamaliza kama anaipenda jezi ya Simba achukue avae. Lakini wakati anatukana logo ya Simba asiwe ameivaa wapi? Mwilini. Katika kufanya hili kuna watu walikuwa wanalalamika. Moja ni Haji kakangu. Oh, huu ni ushamba, huu si kutukanana ni ushamba. Na naheshimu sana. Lakini unapaswa ujue Haji, kuna wakati kama logo za vilabu hivi vinachafuliwa ambazo ni brandi watu wanaweza kuziuza kwa gharama kubwa zote pale duniani. Mtu anatokea mjinga mmoja mmoja tu kama Mchome, alafu viongozi tu wanamwacha anatumia hiyo logo vibaya.